Mashemeji zangu nishawahi ku experience tabia zao. Ni mtu kama ana sijajua, huenda kuna engo nilimkosea, nilimkwaza, lakini kuna siku nilifika nikamsalimia, nikaona hata kujibu salamu yangu hajibu. I was like, what's going on? Nauliza watu like, what, vipi shemeji haongei bubu? So yeah, ni shemu ambaye walikuwa vizuri na mtu wake. Mimi unajua mimi sio mtu wa kukaa na mashemeji sana, sio mtu wa kujichanga changa sana na mashemu kwa sababu mahusiano yao ni mahusiano yao.
Naogopa lawama.
Yeah, so we good, yeah.
Lawama si lazima uogope. Kwa nini shemeji?
Lawama inategemea pia na shemeji mwenyewe ana akili kiasi gani. Yeah, so yeah.
So salama ilikuwa itiki kabisa. Ni mwanzoni au katikati hapa baada ya kuwa mjini?
Hapo katikati tu. Yaani nilishangaa like nimekuta wanashuti, nakumbuka walikuwa na shuti video ya ujana. Hivi ujana ukoje ya? Kafika pale kwa sababu nilikuwa sijaonana bro karibia miezi miwili I think. Kama sio miezi miwili ni inakaribia mitatu.
No man. Tunawasiliana tu kwenye simu.
Yeah, tunawasiliana tu kwenye simu. Kwa hiyo nikafika nikaenda kumpa hi bro like, lakini sasa nimekuta bro yuko kwenye set, nimekuta Shema kaka hapa, nianza kumsalimia Shem na shaka mtu yuko kimya like nikauliza watu, mimi sikuvunga, mimi nimeuliza watu kwani Shem bubu?
Vipi?
Kwa tuko vizuri ya, tuko vizuri. Sijajua labda kuna engo nilimkwaza, so kama kuna sehemu nilimkwaza, I'm so sorry Shem, kwa sababu mimi sipendi kukwazana na binadamu wenzangu na siko hivyo ambapo huenda yeye alinichukulia.
Ila kabla ya mahusiano ya bro mlikuwa mnawasiliana au mazungumzo
Kuwasiliana na nani?
na shemeji?
Niwasiliane naye wakati ana mahusiano na bro, na mawasiliano naye mimi.
Si kunakuwa kuna ule urafiki, yani kabla mtu sio mpenzi.
Sina urafiki naye.
Hajawahi kuwa mshikaji wako.
Sijawahi kuwa na urafiki naye, hajawahi kuwa mshikaji wangu.
Ila Kajala alikuwa mwanao.
Kajala ni shem fulani, yani nakumbuka baadhi ya vitu ambavyo ashawahi kunisaidia, so yeah. Japokuwa walipotengana kuna vitu viliongeleka nikaviona ni vitu ambavyo haviko sawa. Kwa mfano walikuwa wanasema like kila mtu wa Konde Gang anajua password ya Harmonize ya benki, like how? Kwani password ya benki ni nini? Ni simu hiyo kwamba unaishika tu hivi.
Alikuwa anasema hivyo.
Yeah, so Kajala ni mtu kidogo ambaye kidogo nilishawahi kuongea ongea naye kwa mara chache mara chache, tofauti na mashemeji zangu wengine, kidogo nilishaongea ongea naye.
Yaani kwa maana brother, kauli yako ilikuwa inamaanisha kwamba Konde ukiwa na shida ni mwepesi sana kusaidia, si ndio? Kwa maana ilikuwa ni kauli yake ilikuwa inabeba kwamba Harmonize ni msanii mwepesi sana kusaidia watu wake wa karibu.
Nani?
Ndio maana halisi ya kwamba kila mtu anafahamu password yake ya benki ya Harmonize.
Siwezi kusema ni kweli hicho kitu kwa sababu sio kweli. Yaani sio kweli. Yeah.
Nasikia za ndani kwamba brother na bibi Kajala jeshi limerudi.
Wakirudiana itakuwa ni kitu kizuri.
Unawishi
I remember the first time watu wananiambia like yeah, Kajala amerudiana na Harmonize, Harmonize amerudiana na Kajala, I was like wow, this is too big, kwa sababu ni watu ambao wamejua kwamba si ni watu wazima, hivyo vitu tulivyopitia ni utoto, right? So kama wanarudiana tena yasije kuwa ni mambo ya ajabu. Yani kama wanarudiana, rudianeni, endeleeni na mambo tuone.
jamani
Yeah.
Ila Chinga anaipenda hiyo.
Ila wewe unawishi.
Eh?
Anaipenda hiyo hali kwamba yes.
Nini wakirudiana? Mimi bro alipo Konde Boy nipo kwa sababu mimi ni mwanawe jeshi. Ya jeshi, yani mimi ndo mwanae na Konde Boy.
Okay.
Kwa alipo nipo. Akiwa na furaha tuko pamoja. Akiwa sehemu pakizorota sasa unakaa unafanya nini?
Na Malaika vipi? Umeona Malaika?
Konde Boy naye.
Malaika big nyash.
Kila kuliko nundu. Cha Konde. Bana, mimi sipendi sana kuzungumzia maisha.
Lakini Malaika mtu ujue.
Sipendi sana kuzungumzia maisha ya watu. Malaika yuko vizuri. Malaika yuko vizuri.
Mwenyewe big machine kubwa kuliko.
Inshallah, mashallah, mashallah, alhamdulillah. Sipendi sana kuzungumzia maisha ya watu. Maisha ya watu kuzungumzia muda mwingine ni vibaya na hawezi kuridhia. Kama kuna mtu nimezungumzia maisha yake hapa na nimemkwaza, I'm so sorry guys.
Yeah. Okay.
Ni waandishi wa habari.
Okay. Lakini unawishi kama ikiwa kwa Malaika pia kheri, au sio?
Mimi nakwambia nipo alipo mwanajeshi. Sema mguu pande, mguu pande, mguu sawa, mguu sawa, tuondoke, tuondoke.
Okay. Kikubwa upendo wake.
Ya kikubwa ni furaha yake tu kwa sababu mimi ninachoamini ni furaha ya binadamu. Yani ukiwa una furaha unaweza ukaishi vyovyote ambavyo unajisikia, ukafanya chochote ambacho unajisikia on time, tena ukiwa na energy ya kutosha. So yeah, I wish apate mtu atulie bro, kazi nyingine zikae vizuri, maisha yaendelee.
Sawa. Kwa kumalizia Ibraah, mashabiki zako wawe tayari kwa kiasi gani kupokea burudani kwa sababu mwaka tunaenda kuufunga?
Mashabiki zangu wakae tayari kwa sababu tuko na ya piano, lakini pia tuko na collabs za nje huu mwaka kabla hujaisha. Tuko na collabs za nje, tuko na ya piano ile pale ni EP, ni kama ni EP sijui ni album, mtanishauri kwa ila niweke, ni maana nyimbo ziko kibao. Nyimbo ziko ni nyingi, kwa hiyo Nitakaa na team pia niwaulize nitoe EP, nitoe album, kwa sababu nyimbo zinamixiwa, nyimbo zishakamilika, nyingine tushawakabidhi.
Oh.
Kwa hiyo ni muda wa kutoa tu magoma, ni kutoa magoma, yani ni kutoa magoma. Kwa watu wakae tu tayari. Ni kama tumetoroka mile. Yeah.
Noma sana. Ibra, mimi nakushukuru time yako. Wanangu, kuna mtu ana swali lolote hapo?
Any question, any questions? Questions, please. Thank you so much, guys.
Sawa. Oh, njoo tuwe na Mshizo. Mshizo, dakika 5 tu mwanangu.
Oh, sasa baba.
Mzee, inakuwaje?
Baba, nashukuru Mwenyezi Mungu. Ni mzima wa afya. You good?
Poa.
Yeah, mimi niko poa kabisa.
Sawa. Vizuri. Harakati zinaendeleaje?
Harakati tuko vizuri, sina magoma yanadondoka kila siku kwa we on fire. Yeah.
Tuko on fire au si?
Yeah, we on fire.
Sawa, vizuri. Nimependa by the way hii remix ya Wivu.
Yeah.
Unajua toka ulifanyaga ile Don't Let Me Go ulitisha sana na tukajuaga kama omba kama ndo mziki unaokataa, lakini this time umefanya vizuri sana.
Yeah.
Tuzungumzie hii Wivu. Ilikuwaje sasa kuna hii remix?
Nadhani vitu vyote analetaga Chopa, hata kama hata Dole Migo pia alileta Chopa, akaniambia bana, ngoma hiyo hapo tia verse. Umeona, kwa sababu mimi mwenyewe zipo ngoma ambazo za singeli nimefanya ziko ndani, lakini ni mtu ambaye sio niko sijabase sana kwenye muziki wa singeli, japokuwa ndo muziki wetu na ni muziki ambao kuanzia mwakani na kuendelea nitautolea sana macho, kwa sababu naamini uko na sound tofauti sana. Right, so yeah, akatuma ngoma, ngoma ni kali, nifanye.
Sawa, huu mwaka umepania mzee?
Sijapania, mimi natekeleza wajibu wangu kwa sababu mimi mashabiki zangu wanasubiri kazi nzuri tu. So hapa bado hatujamaliza, tuko na ya piano, haijulikani itakuwa ni albamu au ni EP, so watu wakae tu tayari kwa kuenjoy muziki mzuri. Hatuna time.
Sababu nakumbuka 2023 haukuwa mwaka ambao una mawe mengi sana.
Yeah.
Japokuwa kuna ngoma moja ulitoaga, and then kuna dada moja anaitwa Dodo tokea Tabora kama sikosei.
Yeah.
Kiburi akijengi maybe ni hasira na nini bwana, good music by the way.
Thank you so much.
Lakini huu mwaka tunaona mawe yamekuwa ni mengi sana. Tofauti mwaka jana mwaka huu ni upi kwa Ibra?
Utofauti ni kwamba biashara ya mwaka huu imekaa vizuri, mipangilio iko sawa na nadhani juzi nimewaambia pia mashabiki zangu kwamba kabla ya kufika mwezi wa 11 tarehe 20 itakuwa ngoma kama 8 kama sio 9 zimetoka. Kwa hiyo watu wakae tu tayari, yani ni mavideo, mangoma, yani ni vurugu, tunalipigia kelele jiji.
Unaona collab pia zimekuwa nyingi sasa.
Tunalipigia jiji kelele mpaka watu waseme basi.
Sawa. Mimi nimependa generation yenu bwana. Nikimwangalia Vanilla na Ibra wanaingia studio pale Kings Music, mtihani wa hapa na pale.
Yeah. Yeah.
Generation yenu nyinyi mmeitengeneza vipi? Kwa sababu generation ya mabrother zenu kidogo ilikuwa ni vita. Kanyagi pale Kings Music kizembezembe.
I'm a king, so ukiwa ni king unatakiwa ujue unaishi vipi na raia wengine, so we good. Tuko vizuri na mimi naamini sana kwenye umoja, kufanya kitu kwa nguvu na kuwekeza akili pia, kwa sababu hatuhitaji tu kuangalia ni mziki ulikuwa una matabaka hapo nyuma. Je, hayo matabaka yanasaidia nini na ina push kiasi gani? So kama hatuoni haja ya kuwa na matabaka, hatuwezi kuwa na matabaka kwa sababu hayajengi. So yeah, tuko vizuri.
Wewe huoni haja ya kuwa na matabaka kwa sababu tunaamini hizi beef ndo zinakuza muziki bro.
Sina tabaka. Mimi siamini kupitia bifu, naamini kupitia kufanya kitu kizuri zaidi, kwa sababu kitu kizuri kinamchallenge mtu kufanya kitu kizuri zaidi. So yeah, mimi niko vizuri na ndio maana ukikuta verse nimekutilia verse, mimi natia verse tu, mimi sina muda. Yeah.
Unajua kwa sababu nakwambia kwamba beef zinachangia muziki kukua. Kwa sababu tunaona hata Marekani wasanii vile ambavyo Ibra akatoa ngoma hii, Vanilla akajibu hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata kwenye show pia inakuwa kila mtu anajaza kwa upande wake.
Yeah.
Wewe hii teki hujaona teki kibiashara?
Sisi bifu zetu ni bifu, naweza nikasema ni bifu ambazo I don't know. I don't know. Maybe kwa sababu siko kwenye huu mzunguko wa bifu zao, right? But I don't feel it anymore. Yani I feel like ni kama used, yani ni kama something ambayo tayari ishafanyika, kitu ambacho hakiko yani hakiko tena kwenye ile peak ambayo watu wanahitaji kuwa kwenye peak. Kwa sababu hata ukisikia watu kuna beef, kuna watu wana control majiji. Na hata ukisikia kuna beef zinakuwa ni beef za business. Wewe unafanya hichi, wewe pita hapa, wewe pita hapa, wewe simama hapa. Baadaye mwisho wa mwaka tunafanya hichi kwa sababu ya faida ya hichi na hichi, kila mtu anaangalia engo yake, faida yake iko wapi. So watu ndio ambavyo wanaishi, lakini sisi kwetu tumeitake as a beef ni beef, right? So hii inakuwa kidogo kama inaua mziki kiasi, lakini kama tukiangalia wapi tunakosea zaidi, wapi nini tunahitaji, wapi tunahitaji kujenga, kwa sababu usiangalie leo tu wewe Ibra umefika hapo ulipofika, kuna watu wengi wanatoka huko nyuma, kuna generation nyingine inakuja inahitaji pia kuiga mifano kutoka kwetu, inahitaji kujifunza zaidi. So mimi binafsi mimi mashabiki zangu walinipa jina la kwamba wewe ni king, Na king hahitaji kuwa na matabaka, king anahitaji kuangalia anaishi vipi na watu wake. So I'm good. We good, yeah.
Okay. Sawa, vizuri. Ule utani wako kwa Vanilla ni kweli alimtoa Akiba au ni utani? Maana watu wamechukulia serious.
The first time wakati anatuma nyimbo, alituma nyimbo akasema Alikiba atakuwepo kwenye ngoma, kwa sababu Alikiba alikuwa ameimba kwenye verse pale, mzee wetu Ali alikuwa amepita vizuri. Nashangaa sijui kwa nini nikaenda kamtoa, au sijui mzee kasema mwenyewe anatoka, I don't know. But ni kwangu mimi vyote ni sawa kwa sababu ni project yao, right? Na sio project yangu. Kwa ni project yangu ningeitolea macho zaidi, kwa sababu unapokuwa na project yako wewe mwenyewe ndio unajua mipango yako zaidi, unataka kuelekea wapi na project yako, unahitaji iwe na ukubwa kiasi gani. So mimi nawasubiri wao kuja kushare program yao kwamba bana, nyimbo yetu tunahitaji kuipromote in this way and project ni hii hapa, kunipa mipango ya wao project yao walivyoiweka, mimi kufuata protocol zao za hiyo project inavyohitaji kufanya.
Okay.
Yeah.
Sawa, vizuri. Nataka nijue collaborations zimeisha ambazo umeshirikisha, maana naona kama tunaji pia tempo kubwa kusikia peke yako, tumekukosa sana katika namna ya kushirikisha.
Da collabo ni
Nimekusingizia ama ni kweli mwaka huu tumekutana kwa kushirikisha?
collabo ni nyingi sana, lakini pia mimi nimeamua kuwaonesha mashabiki zangu kwamba mimi sina tabaka na mtu na ni muda wa kufanya kazi na watu. Zipo kazi ambazo hata impact hazina kwangu, yani hazina ule ukubwa ambao Ibraah nao, lakini hao pia ni binadamu, wanahitaji kusogea, watu wawaone kwenye nafasi nyingine, kwa sababu maisha yana change, right? So tuna bless vijana kwa sababu tunahitaji kuwaona nao wamefika sehemu fulani. So shout out sana kwao wanangu, yoyote alikuwa na ngoma yake kali, una feel kabisa kwamba hili goma Chinga anaweza akafiti, wale gusi, tunaondoka, mimi nakutilia verse, maisha yanaendelea.
Why? Okay. Sawa, vizuri. Nataka niingie katika personal life yako.
Yeah.
Mpaka sasa hivi Ibraah tukiona akimwannounce shemeji yoyote toka tunamfahamu 2020 kama sikosei, ni miaka 4 sasa. Ibraah bado yuko single toka tumfahamu. Uliona haja kumpublish shemeji ili tumfahamu?
Sio mtu wa mitandao mitandao sana Mama Africa, and apendi kuonekana onekana mitandaoni huku. Mama Africa apendi kabisa.
Kule.
Kila anachomwambia anamwambia bana, mimi sitaki huko. Naambia Mama Africa, twende watu wakuone Mama Africa. Wewe ni mama wa Afrika, Mama Africa, so let's go. Lakini anamwambia hapana, hivyo vitu yeye hafagilii sana, hapendi.
Ni mbongo,
Hapana, sio Mtanzania. Hivyo vitu hapendi kwa sitaki ujue kila kitu.
raia wapi? Mzungu. Ah, maana sijakuwa mzungu huyo.
Hapana, sio mzungu.
Uliona shabiki yako yule mdada tattoo tattoo yako shingoni.
Sio shabiki yangu kafuta tatu.
Unaona dada fulani tattoo hapo shingoni, shabiki yako yule.
Yule ni rafiki yangu. Sasa nimeshangaa sijui kapata rafiki mwingine sijajua. Tuko vizuri.
Watu wakawa wanauliza kwa nini yule dada akafuta tattoo ya Ibraah. Ibraah una taarifa kama yule dada alifuta tattoo yako?
Niliona walinitumiaga watu wengi, lakini ni maisha ya mtu. Unajua maisha mtu apangiwe cha kufanya. Hata the first time anaenda kuchora, mimi sikumwambia kwamba chora. Hapana, ni mtu ambaye alichora kwa love. Maybe ile love sasa hivi imepotea kwa sababu huenda urafiki wetu sasa hivi hatuko karibu sana kama mwanzo. So yeah, we good.
Furaha ya Harmonize inapokuwepo nayo upo hapo.
Yeah.
Ukiondoka na unaondoka kabisa.
Yeah, naondoka. Sasa nakaa nasubiri nini wakati furaha bro imeshaondoka, mimi nakaa nasubiria nini?
Furaha ya Harmonize ikirudi kwa ex yake na unarudi.
It depends. Inategemea na amerudi in which way. Yeah.
Kwa sababu sawa tunafahamu kwamba shemeji yetu Posha tuko naye tena na imekuwa annoyance. Na sija kuonaga ukaribu wako na Posha, mko karibu kabisa na shemeji yako Posha.
Mi sijui hata nimzungumzieje, lakini ni katika mashemeji zangu nishawahi ku experience tabia zao. Ni mtu kama ana sijajua, huenda kuna engo nilimkosea, nilimkwaza, lakini kuna siku nilifika nikamsalimia, nikaona hata kujibu salamu yangu hajibu. I was like, what's going on? Nauliza watu like, what, vipi shemeji haongei bubu? So yeah, ni shemu ambaye walikuwa vizuri na mtu wake. Mimi unajua mimi sio mtu wa kukaa na mashemeji sana, sio mtu wa kujichanga changa sana na mashemu kwa sababu mahusiano yao ni mahusiano yao.
Naogopa lawama.
Yeah, so we good, yeah.
Lawama pia lazima uogope. Kwa nini shemeji?
Lawama inategemea pia na shemeji mwenyewe ana akili kiasi gani. Yeah, so yeah.
So salama ilikuwa itiki kabisa. Ni mwanzoni au katikati hapa baada ya kuwa familia?
Hapo katikati tu. Yaani nilishangaa like nimekuta wanashuti, nakumbuka walikuwa na shuti video ya ujana. Hivi ujana ukoje? Ya kafika pale kwa sababu nilikuwa sijaonana bro karibia miezi miwili I think. Kama sio miezi miwili ni inakaribia mitatu.
No man. Tunawasiliana tu kwenye simu.
Yeah, tunawasiliana tu kwenye simu. Kwa hiyo nikafika nikaenda kumpa hi bro like, lakini sasa nimekuta bro yuko kwenye set, nimekuta Shema kaka hapa, nianza kumsalimia Shem na shaka mtu yuko kimya like Nikauliza watu, mimi sikuvunga, mimi nimeuliza watu kwani shem bubu?
Vipi?
Kwa tuko vizuri ya, tuko vizuri. Sijajua labda kuna engo nilimkwaza, so kama kuna sehemu nilimkwaza, I'm so sorry Shem, kwa sababu mimi sipendi kukwazana na binadamu wenzangu na siko hivyo ambapo huenda yeye alinichukulia.
Ila kabla ya mahusiano ya bro mlikuwa mna mawasiliano au mazungumzo
Kuwasiliana na nani?
na shemeji?
Niwasiliane naye wakati ana mahusiano na bro, na mawasiliano naye mimi.
Sikunakuwa kuna ule urafiki, yani kabla mtu sio mpenzi.
Sina urafiki naye.
Hajawahi kuwa mshikaji wako.
Sijawahi kuwa na urafiki naye, hajawahi kuwa mshikaji wangu.
Ila Kajala alikuwa mwanao.
Kajala ni shem fulani, yani nakumbuka baadhi ya vitu ambavyo ashawahi kunisaidia, so yeah. Japokuwa walipotengana kuna vitu viliongeleka nikaviona ni vitu ambavyo haviko sawa. Kwa mfano walikuwa wanasema like kila mtu wa Konde Gang anajua password ya Harmonize ya benki, like how? Kwani password ya benki ni nini? Ni simu hiyo kwamba unaishika tu hivi.
Alikuwa anasema hivyo.
Yeah, so Kajala ni mtu kidogo ambaye kidogo nilishawahi kuongea ongea naye kwa mara chache mara chache, tofauti na mashemeji zangu wengine, kidogo nilishaongea ongea naye.
Yaani kwa maana brother, kauli yako ilikuwa inamaanisha kwamba Konde ukiwa na shida ni mwepesi sana kusaidia, si ndio? Kwa maana ilikuwa ni kauli yake ilikuwa inabeba kwamba Harmonize ni msanii mwepesi sana kusaidia watu wake wa karibu.
Nani?
Ndio maana halisi kwamba kila mtu anafahamu password yake ya benki ya Harmonize.
Siwezi kusema ni kweli hicho kitu kwa sababu sio kweli. Yaani sio kweli. Yeah.
Nasikia za ndani kwamba brother na bibi Kajala jeshi limerudi.
Wakirudiana itakuwa ni kitu kizuri.
Urawishi.
I remember the first time watu wananiambia like yeah, Kajala amerudiana na Harmonize, Harmonize amerudiana na Kajala, I was like wow, this is too big, kwa sababu ni watu ambao wamejua kwamba si ni watu wazima, hivyo vitu tulivyopitia ni utoto, right? So kama wanarudiana tena asije kuwa ni mambo ya ajabu. Yani kama wanarudiana, rudianeni, endeleeni na mambo tuone.
Jamani tuna
Yeah.
Ila Chinga anaipenda hiyo.
Ila wewe unawishi.
Eh?
Anaipenda hiyo hali kwamba yes.
Nini wakirudiana? Mimi bro alipo Konde Boy nipo kwa sababu mimi ni mwanawe jeshi. Ya jeshi, mimi ndo mwanae na Konde Boy. Kwa hiyo alipo nipo.
Okay.
Akiwa na furaha tuko pamoja. Akiwa sehemu pakizorota sasa unakaa unafanya nini?
Na Malaika vipi? Umeona Malaika?
Konde Boy naye.
Malaika big Nyash.
Kila kuliko nundu. Cha Konde. Bana, mimi sipendi sana kuzungumzia maisha.
Lakini Malaika mtu ujue.
Sipendi sana kuzungumzia maisha ya watu. Ah, Malaika yuko vizuri. Malaika yuko vizuri.
Ni big machine kubwa kuliko.
Inshallah, mashallah, mashallah, alhamdulillah. Sipendi sana kuzungumzia maisha ya watu. Maisha ya watu kuzungumzia muda mwingine ni vibaya na hawezi kuridhia. Kama kuna mtu nimezungumzia maisha yake hapa na nimemkwaza, I'm so sorry guys.
Yeah. Okay.
Ni waandishi wa habari.
Okay. Lakini unawishi kama ikiwa kwa Malaika pia kheri, au sio?
Mimi nakwambia nipo alipo mwanajeshi. Sema mguu pande, mguu pande, mguu sawa, mguu sawa, tuondoke, tuondoke.
Okay. Kikubwa upendo wake.
Ya kikubwa ni furaha yake tu kwa sababu mimi ninachoamini ni furaha ya binadamu. Yani ukiwa una furaha unaweza ukaishi vyovyote ambavyo unajisikia, ukafanya chochote ambacho unajisikia on time, tena ukiwa na energy ya kutosha. So yeah, I wish apate mtu atulie bro, kazi nyingine zikae vizuri, maisha yaendelee.
Sawa. Kwa kumalizia Ibraah, mashabiki zako wawe tayari kwa kiasi gani kupokea burudani, kwa sababu mwaka tunaenda kuufunga?
Mashabiki zangu wakae tayari kwa sababu tuko na ya piano, lakini pia tuko na collabs za nje huu mwaka kabla hujaisha. Tuko na collabs za nje, tuko na ya piano ile pale ni EP, ni kama ni EP sijui ni album, mtanishauri kwa ila niweke, ni maana nyimbo ziko kibao. Nyimbo ziko ni nyingi, kwa hiyo nitakaa na team pia niwaulize nitoe EP nitoe album, kwa sababu nyimbo zinamixiwa, nyimbo zishakamilika, nyingine tushakabidhi.
Oh.
Kwa hiyo ni muda wa kutoa tu magoma, ni kutoa magoma, yani ni kutoa magoma. Kwa watu wakae tu tayari. Ni kama tumetoroka mile. Yeah.
Noma sana. Ibraah, mimi nakushukuru time yako. Wanangu, kuna mtu ana swali lolote hapo?
Any question? Any question? Questions, please. Thank you so much guys.
Sawa. Oh, njoo tuwe na mshizo. Mshizo. Dakika 5 tu mwanangu.
Oh, that's all.